Yesu. Unajua gisi sie tuko bamundachi. Twamabakeria omorina lya Yesu Kristo.
Amen.
Obo baba na bo mama inyoboshi mutsumulawe na Yesu. Mubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nani anastahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu Baba?
Yesu Kristo.
Nani aliyeumba mbingu na dunia?
Yesu Kristo.
Nani ndio Mungu wetu?
Yesu Kristo.
Nani anayekuwa na jina inayokuwa juu ya majina zote?
Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata kama unapinga, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Haleluya, haleluya.
Amen.
Magharibi ya leo tumefika tena hapa paske sie njo ba vérité. Pasteur wa kweli habaki yake mu bureau.
Ndio.
Pasteur wa kweli anatembeaka mbarabara na kuonyesha vérité.
Kweli ile.
Kama uko na pasteur mwenye aendake fanya bubishi ni ajue vérité.
Kweli ile.
Tunawaonesha verset ya kwanza. Eske kubishana ni zambi? Matendo ya Mitume 17:17. Tuangalie, tusome Biblia. Eske kubishana ni zambi? Musome hii vérité, hii nani vérité niko Matendo ya Mitume 17:17. Matendo ya Mitume 17:17.
Inasomeka hivi.
Matendo ya Mitume 17:17 inasomeka nini?
Basi katika sinagogi
Katika sinagogi, oui.
bishana na Wayuda,
Ye Paulo alikuwa anabishana na Wayuda, ndiyo,
nao wenye kuogopa Mungu,
nao wenye kuogopa Mungu, ndiyo.
na kila siku katika soko,
Na kila siku aseme ye Paulo alikuwa anabishana na watu kila siku katika nini?
Katika soko,
Katika soko. Yaani mtumishi wa kubishana, kubishana haiko zambi. Ukiona padiri anakudanganya, mwambie ubishane naye, haiko zambi. Pastor akikudanganya, bishana naye, haiko nini? Zambi.
Sio dhambi.
Kamata verset ya pili, Matendo ya Mitume 18 verset 4. Matendo ya Mitume 18 verset 4. Aseme kubishana ni zambi. Watu kubishana haiko zambi. Nina shetani alibishanaka na Yesu. Shetani akasema imeandikwa, na Yesu akasema imeandikwa. Mabishano haiko zambi. Amina, amina, amina.
Amen.
Matendo ya Mitume 18 verset 4 inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Paulo alibishana katika sinagogi
Biblia inasema Paulo alibishana katika sinagogi, ndiyo.
kila sabato na Wayuda,
Alikuwa akibishana na Bayuda kila nini?
kila sabato.
Si Paulo alikuwa anabishana? Alikuwa anabishana na watu gani? Na Bayuda. Nikamatia Matendo ya Mitume 20:20. Matendo ya Mitume 20:20. Tuangalie kama kubishana ni zambi. Mtu akibishana kwa maneno ya Mungu, nikwambie msikie vérité wa mama. Mnawazi nichukia menjo vérité. Ukekuwa mkisomo mwenye wabishanake, mwenye waulizake maquestions, ujue gisi huko mkanisa yenyewe washa kuficha vérité. Nakwambia kweli. Leo mnakuwa mkisomo ye chenye sawa nakwambiaka ukula mavi. Naona itakunya ti ame. Hawezi uliza hata. Amukula mavi. Na wote ame. Mtu anaulizaka.
Ndio kweli ile.
Mtu anamkuwa anauliza. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwingine alikuwa anasema aseme mwanaume na mwanaume. Mwingine alikuwa na iko nasema hivi, aseme mwanaume na mwanaume wafunge wapandaneko. Na Wachiru wanasema ame. Fumbo ya imani ni kubwa. Ame. Sie tunabishanaka, tunaonesha kweli ya nani?
Ya
Hatuwezi nyama. Sie tunaulizaka kwetu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hatuwezi nyamaza kimya, tunaulizaka. Useme mwanamke na mwanamke wapandane ko, vinaandikiwa wapi munini? Mubiblia. Amjutu ni pape amesema, nyewe wote mnafuata itikoti. Amen. Haiko vile. Kubishana haiko zambi. Matendo ya Mitume 20:20 inasomeka nini frère?
Inasemeka hivi.
Oui papa.
Namna gani sikuficha hata neno moja
Paulo anasema yeye hakuficha neno hata neno moja. Oui.
lililoweza kuwapa nyinyi faida.
Biblia inasema yeye Paulo hakuficha hata neno moja. Leo mumisomo kuna kwa wengine wenye wanaficha bezi ambia watu. Mesie tunapitaka mubalabala tuko na kionesha vyote bila kuogopa mtu.
Ndio.
Endelesha usomi frère.
Lakini niliwaonesha
Niliwaonesha ndio.
na kuwafundisha nyinyi
Niliwaonesha na kuwafundisha ninyi courage.
mbele ya watu na mbele
Mbele ya nini? Na mbele ya watu na mbele ya nini?
na nyumba kwa nyumba.
Aseme ye Paulo alikuwa kanabishana hata fasi yote mumasoko, nyumba kwa nyumba, anaenda YouTube watu wajue vérité. Wa frères et sœurs, Tunapenda tubambie ke vérité inombaka watu wanaijua. Tuchome sabato.
Tuchome.
Tuchome wa sabato.
Tuchome.
Kila mwenye iko naandalia sabato utakufa unaenda kwa shetani. Kila kanisa ya kusema mtu atakolea juu alishika sabato ni ya shetani.
Ndio.
Mtupatie verse ya kusema ke juu mtu alishika sabato tena atakuwa na uzima wa milele.
Hakuna.
Mtupatie ile verse. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata kidogo. Wa frères et sœurs, nyie wenye mko naandaa maandalio, maandalio, maandalio bongo. Wakolosai 2:16 inasomeka nini? Mtu asikudanganye aseme yeye sabato, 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 sabato. Hawajue maana ya sabato. Sabato ni kupumzika katika roho, haiko tena kupumzika hii ya kimwili, hapana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuchome kwa sabato.
Tuchome.
Wewe mwenyewe uko najitayarisha useme leo ni sabato, leo ni sabato, uko napoteza muda wako bure. Na kama kesho utaenda kujisoma utaenda poteza muda wako bure. Yenye mko nafaa Mungu haiko mwavyo. Wakolosai 2:16 inasomeka nini? Sikia vérité ya Biblia. Inasomeka nini? Wakolosai 2:16.
Inasomeka hivi.
Oui frère, inasomeka nini?
Basi mtu asiwahukumu.
Soma sana, inasomeka nini?
Basi mtu asiwahukumu
Aseme sie mtu asituhukumu, ndiyo, katika vyakula wala nini?
katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya siku kubwa
Wala siku nini? Ambo mtu asikuhukumu kwa sababu ya siku kubwa wala juu ya nini?
au kwa mwezi wa ndomo
Kwa mwandamo wala juu ya nini?
au kwa siku ya Sabato.
Ambo mtu asifanye nini? Mtu asikuhukumu kwa ajili ya sabato. Mtu asikuhukumu hata kidogo. Nyewe wenye mko natayarisha sabato, mko napoteza muda wenu bure. Ile sabato yenye mko natayarisha haiko ndio sabato ya Biblia. Nikamatie Romains chapitre 10 verset 4. Kama uko mwanaume, Biblia ndio zimekuya hapa. Kuya onesha kweli yako hapa. Hapana kunichonga mroho yako. Sabato, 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 sabato. Kila mwenye anaenda kusabato huko chombo cha shetani, utakufa unaenda kwa nani? Kwa shetani. Romains chapitre 10 verset 4 inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui, soma sana papa.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria.
Soma sana, inasomeka nini?
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria.
Biblia inasoma kwa maana Kristo ni mwisho wa nini?
Wa sheria.
Vile vya masabato, sabato, maandalio, ye Kristo ni mwisho wa nini? Wa sheria. Nikamatie Jean chapitre 5 verset 16. Jean chapitre 5 verset 16. Oh, kama mtu aheshimie sabato ataenda kwa shetani. Tupatie verset ile we. Msikuwa nadanganyiwa wa frère. Hata kama wale wenye wiko natayarisha masabato wanapoteza muda bure. Ninakwambia frère, kama uko mwenye kisomo uko unapoteza muda wako bure. Sabato ya leo haiko, hakuna Biblia mu verset ya kusema aseme mtu wakati atashika sabato ndio na uzima wa milele, haiko. Inasomeka nini? Msikie vérité, msikie kilikuwa naacha watu wanafanya nini? Wanachukia Yesu. Rome, Jean chapitre combien? 5 verset 16 inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui frère.
Kwa sababu ile Wayuda
Kwa sababu ile Wayuda
wakaanza kutesa Yesu,
Ye Yesu sasa alikuwa niko na hubiri mchisiku cha Sabato. Wale Wayahudi bakanja mtupia majio, bakanja mutesa mpaka wanataka muua. Oui, endelesha usomi.
wakitaka kumuua,
Walikuwa nataka uua Yesu juu ya nini? Oui.
kwa kuwa alifanya maneno haya siku ya Sabato.
Walitaka uua Yesu kwa sababu walikuwa nafanya Yesu alikuwa na hubiri siku ya nini?
Ya Sabato.
Wale Wayahudi wanakamata majio wanataka uua Yesu. Ndio watu wenye wanabiko na défendre Sabato leo. Wale ni vyombo vya nani?
Ya shetani.
Wale ndio waliuoka nani?
Yesu Kristo.
Nyewe kusema sabato sabato. Wale watu wa kusema wafendesi fendesi. Tuchome wafendesi.
Tuchome.
Tuchome wafendesi.
Tuchome.
Wale ndio waliuaka Yesu. Wale wa sabato. Yesu alikuwa na iko na ubiri, na wale wa sabato wanatafuta makisu wanapenda wamuue. Amujua ameharibisha nini? Sabato. Wewe endelesha usomi frère. Waendelesha usomi.
Kwa sababu ile Wayuda wakaanza kumtesa Yesu,
Kwa sababu ile Wayuda wakaanza kumtesa Yesu, ndio walitaka uwa Yesu kwa njia ya nini frère?
wakitaka kumuua, kwa kuwa alifanya maneno haya siku ya Sabato.
Kwa sababu Yesu alikuwa anafanya ile maneno siku ya Sabato, walikuwa nataka uwa nani? Yesu. Ndio, fasi frère.
Yesu akawajibu,
Yesu akawaambia nini? Msikie vérité. Oui.
Baba yangu anatumika kazi hata sasa.
Ye Yesu akawajibia ati hata mnataka niua mimi mjue, nyie mko nakuwa napumzika. Mimi Biblia inasema ke ye Mungu hayakapumzika. Nyie mnadhaniaka ke Mungu ashapumzika. Mungu hayakafanya nini? Hayakapumzika na mpaka sasa angali anatenda kazi. Si ndio vile? Sie tunalalaka mkitanda, tunaanja orota. Me Mungu je na iko natuchunga. Me wengine wanasema hivyo Mungu atapumzika hivyo samedi, analala mkitanda. Ye Mungu atalala mkitanda cha nani?
Wii, endelesha usomi. Wii, inasomeka nini?
Nami ninatumika.
Yesu anasema yeye angali natumika. Ile mambo ya kupumzika ni kujidanganya bure. Mwache kujidanganya bure. Mwache kujidanganya bure juu ya Sabato. Yesu Mungu hayapumzika, angali anafanya nini? Angali anatumika, fanya kazi. Endelesha usomi. Wii.
Basi kwa sababu hii
Basi kwa sababu hii msikie verite.
Wayuda wakazidi kutaka kumuua,
Aseme juu ya ile ikitaka acha Bayuda wanataka uwa Yesu juu ya nini?
si kwa sababu alivunja Sabato tu,
Si kwa sababu alivunja Sabato tu, ndiyo,
lakini tena kwa sababu aliita Mungu baba yake.
kwa sababu yeye alikuwa anaita Mungu baba yake. Kazi ya kwanza yenye ilikuwa naacha wanachukia Yesu ya kwanza njoo hii kwa sababu alikuwa anavunja nini?
Sabato.
Manake Yesu alikuwa anavunja nini?
Sabato.
Njoo na mie nikavunja Sabato leo unanikondane kunini? Yesu aliniambia akaseme vyote vyenye nimefanya nyewe mtavifanyaka zaidi. Kama Yesu alivunja Sabato na mimi ndawezi vunja fani? Na mimi ninavunja Sabato. Sababu na mimi ninafanya vyenye metre yote alifaka nini? Alifaka. Yesu akasema kwa sababu yote yenye nimefaa na nyewe mtafaaka na mtafanya zaidi. Haleluya, haleluya. Tuchome wa Sabato.
Chome.
Tuchome wa Sabato. Tuchome wa Sabato. Tuchome wa Sabato. Tuchome wa Sabato. Nyewe wenye mko natayarisha Sabato, mko napoteza muda wenu bure. Mtakufa mnaenda kwa nani? Kwa shetani. Tuchome wa Sabato. Tuchome wa Sabato. Uko nakatala kukula miza. Uko nakatala kukula miza ya nyama ya nguruwe. Unasema mimi sitakula nyama ya nguruwe. Wafere, mtu asikudanganye, kula nyama. Kula nyama ya miza ya nguruwe, kula chibonde, kula, kula, kula. Haleluya, haleluya. Tuchome wa Sabato. Tuchome wa Sabato. Ndio wale wanaanza enda mumoya mumoya. Tunawachoma kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Tunawachoma kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuendeleshe usomi na bado utakimbia tu. Tuko hapa. Tuchome wa Sabato. Tuchome wa Sabato. Tuchome wa Sabato. Wewe mwenyewe uko unajiandaa hiyo masabato unapoteza muda wako bure. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nikamatie wa Galatia chapitre 3. Galata chapitre 3 verset 24. Oh Sabato, eh Sabato, eh Sabato. Wale ndio waliuaka Yesu. Wale wa Sabato wale. Oh sheria ya Musa, mwenyewe mnasemaka Yesu. Mimi amheshimie sheria ya Musa. Inasomeka nini frère? Wagalatia 3:24 inasomeka nini?
Nasomeka hivi.
Oui papa.
Vivyo Torati ilikuwa mwalimu
Aseme ye Torati, sheria ya Musa ilikuwa mwalimu, ndiyo.
wa kuletewa kwa Kristo.
Aseme ilikuwa mwalimu wa kutuleta kwa nani?
Kwa Kristo.
Ile sheria ya usiue, usizini, heshimu Sabato ilikuwa kama mwalimu ya kutuleta kwa nani?
Kwa Kristo.
Kwa Kristo. Me ile wakati imeisha, nikamatia Waibrania. Waibrania chapitre 10 verset 1. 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 Tafuta pale inasomeka nini? Mtu asikwambia mbona Sabato, Sabato. Wote wenye wanaheshimiaka Sabato ni banga, ni biko tenebre, ni vyombo vya shetani. Kama kanisa ya vile ni yako ni ya shetani bie. Uko unapoteza muda wako bure. Eh? Huku aretare, huku aretare, huku aretare. Sikia verite. Hii inasomeka nini frère? Waebrania 10 inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Basi kwa kuwa Torati
Kwa kuwa Torati ni nini?
ni kivuli cha yale mema
Kwa sababu Torati ni kivuli ya yale mema, ndiyo.
yatakayokuwa.
Vile vyote vya zamani ambao usikule chibonde, usikule hondwe, usikule nyama ya nguruwe, ile yote ilikuwa kama kivuli. Mema yote vilikia timilika ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Ndio maana siku ya leo tunapenda tumwambie mtu asikukataze chakula, kula chakula yote imetakasika kwa damu ya nani?
Kula. Yesu Kristo.
Kula nyama ya nguruwe, kula miza, kula frite, kula nyama ya nini, sosiso, kama ni nini, kama ni chikere, kama ni chikere.
Kweli ile.
Wakolosai 2:16 inasomeka nini? Wakolosai 2:16 inasomeka nini frère? Wakolosai 2:16. Wakolosai 2:16 inasomeka nini frère? Wakolosai 2:16 inasomeka nini papa? Vazi.
Inasemeka hivi.
Musikie juu ya chakula. Wasabato wasibadanganye. Mtu asikudanganye juu ya chakula. Kama ni chakula yenye nalumaka mtumu njoo uache. Me chakula hakuna, haiko kusema ukikula chibonde utaenda kwa shetani. Amujue umekula chibonde utaenda kwa shetani. Kwa shetani hautafika mbinguni. Mbinguni ni ya babako wewe.
Eske mbinguni ni ya babako?
Waambie kweli.
Hata kama utakula vibonde vingapi utafikaka mbinguni, mtu asikudanganyi. Oui, inasomeka ni Wakolosai 2:16, inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi: basi mtu asiwahukumu nyinyi, basi mtu asiwahukumu nyinyi
Oui papa. Soma sana, inasomeka nini? Biblia si Yesu anatuambia mtu asituhukumu sisi, ndio
katika vyakula au vinywaji,
katika vyakula au nini?
au vinywaji, au kwa sababu ya siku kubwa,
Au nini? Endelesha. Au kwa sababu ya siku kubwa, ndio.
au kwa mwezi mwandromo, au kwa siku ya Sabato, ya Sabato.
Ndio, endelesha. Au kwa siku ya nini? Aseme mtu asikuhukumu kwa vinywaji, mtu asikuhukumu kwa chakula, mtu asikuhukumu kwa siku ya nini? Ya Sabato. Yisie Bakristo tunakulaka, unakula bie. Mtu asikuendimida aseme juu umekula. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunawapatia maverse, mtu asibadanganyike tena. Amjue unakula chibonde utafika mbinguni. Mbinguni ni ya babako kwe. Vyote vyenye Yesu aliumbaka vyote ni vitakatifu.
Kweli ile.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninakupatia 1 Corinthiens chapitre 10 verset 5. Wakorintho wa kwanza. 1 Corinthiens chapitre 10 verset 5. Mbio mbio 10 verset 5. 1 Corinthiens chapitre 10 verset 5.
Inasemeka hivi,
Tusikie verite. Tuangalie, tuko naangalia juu ya chakula. Tumekuta kwanza Biblia imetuambia mtu asikuhukumu kwa sababu ya chakula ama kwa sababu ya siku ya Sabato. Tuangalie sasa kuhusu chakula, bana tuendimida kabujuri kula chakula fulani hautafika mbinguni. Mwache blag. Wapi njoo kwenye Yesu alisemaka juu mtu alikula chakula fulani hana uzima wa milele? Mnipatie ile verse. Biblia njoo hii. Nyie mapasteri wa badive nina baita. Kila pasteri wa mudive, Biblia njoo hii nifuate bie. Kama kweli kweli ulisomaka, nipatie verse kwenye Yesu anasema kama mtu hashike Sabato hana uzima wa milele. Kesho ya pili, nipatie verse kwenye Biblia inasema kwamba mtu akikula chakula fulani hana uzima wa milele. Verse njoo hii, Biblia njoo hii. Njoo hii. Kama uko mwanaume bienvenue, niko hapa mbalabala. Vazi ni Corinthiens 10 verse inasomeka nini papa?
inasemeka hivi, kila kitu kilichouzwa katika soko
Oui papa. Ambukila kenye banauzishaka musoko, Biblia inasema nini?
kuleni pasipo kuuliza,
Aseme vyote vinauzishaka musoko, wewe kula vyote
pasipo kuuliza, kuuliza.
pasipo kufanya nini? Ambu vyote vinauzishaka musoko frère. Ukule vyote. Kama baliuzisha mo nini, kula vyote pasipo kufanya nini? Pasipo kuuliza. Usiulize basi tukataza hichi, hapana. Biblia inasema kyote kenye banauzisha musoko kuleni pasipo kufanya nini? Kuuliza. Rudilia mu verset frère.
Inasemeka hivi, kila kitu kinachouzwa katika masoko
Oui papa. Kila kitu kinachouzwa katika masoko,
kuleni pasipo kuuliza.
mtu asikuintimidate tena juu ya chakula. Kula nyama ya nguruwe, kula sosiso, kula nini, vyote vyote vyenye utakuta msoko, selo bezo yako vimetakasika mdamu ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unakuta wengine anaenda kumariaje ambwe mie ni chionde, ni chibonde, ni nguruwe. Wewe unaacha miza mbinguni, Mungu atakutia yako fimbo. Mungu atakutia yako fimbo kama joni unachaka miza. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nikamatia Timothée chapitre 4 verset 1 à 4. Timothée wa kwanza chapitre 4. Musikie maverite wa mama. Mtu asikuwe na badanganya aseme chakula ni zambi, siku ya Sabato ni zambi. Tunataka uliza Biblia tu. Biblia ndio tuulize. Merci. Tumalizie kwanza hii verset hapa. 1 Corinthiens chapitre 4 verset 1 kuendelea. Oui, endelesha, inasomeka nini? 1 Corinthiens 4 chapitre 1 verset
Eko Timotheo kwanza.
Timothée. 1 Timothée chapitre 4 verset 1 kuendelea. Oui frère, inasomeka nini? Oui papa, vas-y.
Basi Roho amesema,
Roho anasema nini? Msikie verite.
Roho amesema waziwazi
Roho anasema wazi wazi, ndio.
ya kwamba katika nyakati za mwisho
Amuku siku za mwisho, msikie dalili ya siku za mwisho. Hero haiko mie. Biblia ndio inasema, msikie nyie peke. Oui.
watu wengine watajitenga na imani,
Usitoshe sauti. Watu wengine watajitenga na imani. Oui.
wakisikiliza roho za kudanganya
Watakuwa wiko nasikiliza maroho za kudanganya. Endelesha usomi papa bila kuogopa.
na mafundisho ya mashetani,
Watakuwa wiko nafuata mafundisho ya mashetani. Ile mafundisho ya mashetani, endelesha usomi.
wakisema uongo kwa udanganyifu,
Wakisema uongo kwa udanganyifu. Oui.
wakichoma moto dhamiri zao wenyewe.
Wakichoma moto. Endelesha usomi papa bila kuogopa, sema vyote wazi.
Wakitazama watu kuonana,
Wakikataza
wakikataza watu kuona,
wakikataza watu kufanya nini?
kuona,
Soma bia, wakikataza watu kufanya nini? Kuoana.
kuona, wakikataza watu kuoana
Soma bia Biblia inasema kwa siku za mwisho watu watakuja wanafundisha watu, wanakataza watu
wana
kile ni cha kwanza. Wanaanza kataza watu msikuwe na oana. Jinsi mnaonaka leo mubisomo huku aseme hapana, mtumishi hawezi kuwa na mwanamke, ni bongo. Biblia inasema ile ni makanisa ya mashetani, ni mafundisho ya mashetani. Basi dalili ya siku za mwisho watakuya wanadanganya watu wasikuwe na oana. Na unaonaka amwesie tumekamata sakramenti hatutakuwaka na wabibi, lakini unaenda ona itoto inatokea huko. Mie babangu anakuwaka mkuvaa fasi fulani. Babangu njoo wakule mumiti. Njoo ule wakule mumiti. Ule njoo babangu. Njoo babangu ule. Na mtuambie mnawazalaka ku Bluetooth wala ku Xender, ku WhatsApp. Mnawazalaka ona, mnawazalaka ku WhatsApp, ku Bluetooth. Babangu ni padri, babangu ni yule askofu. Mnamuzalaka ku YouTube wala ku TikTok wala ku Facebook, ku Bluetooth. Biblia inasema nini? Ile kanisa zitakuya zinaambia watu wasikuwe na oana. Kanisa yote mtakuta watumishi wenye wakweke na mabibi ni ya shetani, ni verite ile. Na babia kweli, ye Petro mwenye mnaitaka mpape wa kwanza alikuwa na bibi.
kweli.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Endelesha usomi, inasomeka nini?
Wakikataza watu kuoana
Wanakataza watu kuoana ndiyo.
na wakiwaagiza wakatae vyakula.
Aseme ile kanisa sasa zitakuya zitaambia watu wakataze watu nini?
Vyakula
Vyakula. Yaani kanisa ya kukataza watu chakula ni ya nani? Ni ya shetani. Mafundisho ya kukataza watu chakula ni mafundisho ya nani? Ya shetani. Aseme sasa ile kanisa zitakuya zitawaambia watu wasikuwe na oana, itaambia watu, itakataza watu nini? Chakula. Kanisa ya kukataza chakula ni ya shetani. Endelesha usomi frere. Oui, vas-y.
Mungu alivyoumba
Oui, endelesha usomi. Inasomeka nini?
kupokewa kwa
Anja obie, inasomeka nini?
wakati watu wakikataza watu kuoana
Wanakataza watu kuoana, ndiyo.
na wakiwaagiza watu wakatae vyakula.
Wanakataza watu pia wasikuwe, wanafundisha watu usikuwe nakula pomme de terre, usikuwe nakula nini. Kanisa ya makondisio ile ni ya shetani, haiko ya Yesu. Nawaambia Yesu alishamaliza ile makondisio yote yote yote, alishamaliza. Wanakwambia sema juu ufike mbinguni uache chakula fulani. Bongo. Kufika mbinguni hata wewe peke. Maana yake Mungu ataogopa tu chakula. Haleluya, haleluya. Mwenye atakuwa na kesioni kwa hapa, Biblia nishazileta. Kama uko mwanaume bienvenue. Haleluya, haleluya. Tuchome wa sabato.
Chome
Tuchome wa sabato. Tuchome wa sabato. Tuchome wa sabato. Tumesikia mu Biblia aseme nini? Kanisa zote za kukataza watu nini? Vyakula ni mafundisho, ni makanisa za nani? Biblia inasema kwa mwisho, maana yote iliyoumbiwa na Mungu ni yote ni mitakatifu.
tifu
Kama mumlete hapa. Mwenye anasema aseme ninadanganya bienvenue. Biblia njoo hizi. Nimeleta Biblia zote njoo zile. Ero njoo hizi na makabayo hii ya Mkataliko yei njoo hizi mkuye. Mwenye anasema nadanganya kuya. Njoo hizi hapa. Yote niko nazo hapa, mtu asikudanganye. Mwenye iko na ulizo bienvenue. Tunawaambia kwamba kanisa yote ya kudefendre sabato ni ya shetani. Haiko kanisa ya Yesu. Wa sabato ndio waliuaka Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ndio makanisa ya shetani.
kweli ile
Nikamatie sasa, tunataka msikie sasa. Ninawaonesha mu Biblia. Eske mu Biblia ilikuwa kusema tu samedi ndio siku special ya kusoma? Tunataka uliza Biblia. Eske mu Biblia samedi ndio siku special ya kusoma? Matendo ya Mitume chapitre 4 verset 46, chapitre 2 verset 46. Tunawaambia verite. Msikuwe nadanganyiwa aseme samedi tunaenda tuko naandaa sabato. Tuko naandaa sabato. Sasa watu iko napita pita, mfanye mbio mbio, mfanye mbio mbio. Wapi? Hamuheshimie sabato. Selo Biblia, selo sheria ya Musa inasema msiku ya sabato hawezi wakisha moto. Eske muwakisheke moto? Sheria ya Musa inasema msiku ya sabato wewe mwanaume hawezi kutanana na bibi yako. Eske nyewe wa pastor amkutananake na bibi yenu? Baba, nyewe wa pastor mniambie kweli. Mniambie kweli. Leo utakutanana na bibi yako wewe. Wewe pastor wewe. Wewe.
Sabato, sabato. So pale umeheshimia sabato we. Tuchome wa sabato. Tuchome wa sabato. Sabato, sabato. Biblia inasema msabato mwanaume asikutanane na mwanamke. Eske nyewe wa pastor mkutana nake nao? Uko na question? Kia simama hapa. Okay, simama pale. Ah, frère njoo anakia uliza question. Useme sana watu iko na kusikia. Alafu msikie. Ah, oui.
Swali yangu inauliza sababu ya mwanaume kutokutana na bibi yake msiku ya Sabato. Atupatie andiko.
Na mie niko na swali.
Ye itashuhudia jinsi mtu asikutane na bibi yake siku ya Sabato.
Okay.
Na mie swali yangu ni hii.
Merci. Merci.
Kwanza Sabato, maana Sabato wanje niambia kama maana Sabato njo nini? Kama maana Sabato, kama maana unipe maana ya Sabato.
Zogea hapa mama, watu na viko na kuona. Merci. Naamini sabato banasema ni pumziko. Iko pumziko. Pumziko. Biblia inasema aseme wakati aliumba siku ya saba akapumzika. Selon tafsiri ya sabato, sabato ni kusema kupumzika. Na selon muréponse ya huyu aseme ni pane verset ya kusema mtu asifanye tendo siku ya sabato. Wanasema sabato ni kufanya nini? Ni kupumzika kuvya wapi kwe? Ni kupumzika kuvyote, kazi zote za kimwili na za nini? Zote zenye unafanyaka zote.
Usome Mwanzo, usome kitabu ya Mwanzo de.
Ninakuwa na pendekezo ingine.
Mimi nakupatia maana ya Sabato.
Okay, tufanye hivi.
Usikilize maana ya Sabato. Sabato iko siku Mungu aliumbaka, akiumba siku sita, ya saba akipumzika. Eske Mungu alifanya kitendo ndoa juu apumzike?
Na sasa nasema manake selon mama anasema hao udonge hapo wanapumzika kwa vyote, metendo ya ndoa hawezi fanya nini? Na ile ni sabato kwe. Biblia inasema sabato mtu afanye nini? Apumzike kwa kazi zake zote. Kazi zake zote afanye nini? Nero kama kazi kuzala haiko kazi.
Acha na mimi niendelee na
Wewe sema, msikie sema. Okay, tuna msikie. Vinachamuka. Sema frère.
andiko inasema, andiko inasema ndoa iheshimiwe na watu wote.
Oui.
Kuheshimiwa kwa ndoa na watu wote ndio namna gani? Juu kitu kinachoheshimiwa maanake ni kitakatifu.
Ah, sikia, okay frère. Nero manake nyewe siku ya sabato mnakamatanaka na bibi yenu.
Mie si hapataka andiko yenye nasema mtu asikamatane na bibi yake siku fulani, sababu ndoa inaheshimiwa na watu wote. Haina kusema leo msikamatane, kesho msikamatane.
Tunafanya hivi frère. Si Biblia inasema kwamba siku ya sabato taifa Israeli yote walikuwa wanafanya nini? Wanapumzika, si vile? Tunasema sasa hii kupumzika ya sabato, eske wakati mnapanda kuvitanda siku ya sabato hamuendake fanya kazi ya kulala na mabibi yenu? Paske nao ni kazi.
Sabato ni pumziko, gisi unatoka kusema pale. Sasa kuko kupumzika kazi fulani. Kwa mfano, turudie mwandiko.
Ja chapitre 5.
Kamata Biblia, turudie mwandiko.
Ukamata Biblia, kamata Biblia, kamata Biblia, kamata tu Biblia. Akamata Biblia, musikie vérité. Vérité ndio inatokea hapa. Vérité ndio zile, ukamate tu pale unapenda. Ah, hii, no, kamata hii. Hii ni Swahili Kongo. Ile ya chini, ile. Jean chapitre 5 verset 16. Oui, inasomeka nini frère? Soma. Verset 16. Musikie. Oui, musikie vérité. Oui papa, sema. Hata Zanzibar njoo hii. E Zanzibar yenu.
Hata Kongo tu.
Tuko naendelea, musikie. Oui papa, leta verset. Tunasikia vérité hapo ya kuhusu ya niisha wajibia question, watupatie vérité ya nini? Ya ile eske msiku ya sabato abalalake na mabibi yao. Watuambie vérité.
Kutoka 20, tunasoma kutoka 20 andiko ya witi mpaka mwele andiko ya 11.
Oui.
Haiko humu kitabu gani?
Acha mkupa.
Iko humu, ngoja nisome.
Ikomo sawa. Bakia tu pale 16. Oui, inasomeka nini frère?
Witi inasomeka:
Oui.
kumbuka siku ya Sabato uitakase. Ni nani wanaambia kumbuke siku ya Sabato aitakase?
Okay, musikie. Analeta verset. Nilimuuliza question. Niseme utuambie, maana sabato ni kufanya nini?
Acha nimalize, acha nimalize.
Ni kupumzika. Wala huko naendelea. Okay, malizia.
Kumbuka siku ya Sabato uitakase. Amina. Ni nani wanaambia kumbuka siku ya Sabato uitakase? Andiko ya 9.
Siku sita utatumika na kufanya kazi zako zote.
Utakamata Wakolosai
Siku sita utatumika na kufanya kazi zako zote.
2:16. Kolosai 2:16 pale jo utakuwa unacheza cheza pale mu Asia mu Jean 16 5 16 na Wakolosai 2
Lakini siku ya saba ni sabato kwa Bwana Mungu wako, usitende kazi ndani yake, wewe wala mwana wako wala binti yako,
2:16. Usipende gani? Usipende nini? Merci.
mtumishi wako wala kijakazi wako wala nyama zako wala mgeni aliye malangoni mwako. Maana kwa siku sita Bwana akafanya mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyo ndani yao, akapumzika siku ya saba. Kwa hivi Bwana akabariki siku ya Sabato na kuitakasa. Sasa mjumbe anasema kufanya tendo ya ngono siku ya Sabato ni dhambi. Sasa hapa sasa wanasema waseme mtumishi wako, wanasema mtumishi wako asitende kazi, mtumishi wako asitende kazi siku hiyo.
Tunafanya hivi. Pardon, uko na parole. Tunatembea hivi, pardon, tunafanya hivi. Okay.
Sasa na watumishi nao wanafanya ngono, ni kazi mojawapo yenye unaajiri watumishi kusema hawa watumishi wangu watakuwa wanafanya ngono hapa.
Tunavoke. Okay, tunafanya hivi. Ngoja kwanza frère. Tufatane, sikia uko na parole, hatukunyang'anye parole. Kwa stable. Biblia inasema siku ya Sabato. Ngoja, Biblia inasema siku ya Sabato kila watu mtu asifanye nini?
Kazi.
Sie tunasema na kuzala, wakati mtu anaenda zala na bibi yake kukitanda. Nayo ni nini?
Mwalimu, tudétermine maana ya kazi.
No. Kazi ni nini kweli?
Kazi ni nini?
Okay.
Definition.
Okay.
Kazi ni nini?
Okay, merci. Selo kazi ni kitu ambacho mtu anaweza fanya na nguvu yake. Na iko naona wakati, na iko naona kama na distance. Kwa sababu tulijifunza kumnani kwa masomo. Kazi ni nini? Ni kitu ambacho mtu anafanya kwa nguvu. Ndio ile. Na tendo ya ndoa c'est la question. Parce que sikia hapa wamesema mtu atakase siku ya nini? Ya Sabato, asifanye nini?
Kazi yoyote.
Asifanye nini?
Kazi yoyote.
Ulizo yetu sasa mtushibie. Eske mtu sana panda kubibi yake haiko kazi? Eske amuifanyake?
Détermine kazi. Kazi ni nini?
Maana ile haiko kazi.
Ngoja nakwambia definition ya kazi.
Ah, okay, sema.
Kazi ni kitu chenye ninafaa na muko endere. Ile njo kazi.
Okay, merci beaucoup, me définir mzuri. Sasa unapenda kubibi yako, unapenda uzale mtoto. Mtoto haiko endere. Wala ile haiko kazi.
Kila siku mtu hazalaki.
Ah! Okay, haleluya, haleluya.
Manake kila tendo la ngono haiko.
Ngoja Pardon kwanza msikie. Anasema analeta definition ya mzuri. Ngoja kwanza, analeta definition ya mzuri, anasema kazi ni kitu ambacho mtu anafanyaka juu apate nini? Endere. Na sisi tunasema nyie siku ya Sabato, sasa mnafaka sia Sabato. Eske baba nyie ba pastere yenu na nyie hamupandake kwa bibi yenu juu ya nini? Paske mtu anapandaka kwa bibi yake juu ya nini? Ukuwe naendelea kupata plaisir. B, unapanda kwa bibi yako juu upate endelea kufanya nini? Ya kuzala nini? Mtoto. Njoo ulizo yetu. Jibia bien frère. Mtu anakuwa sese. Tunauliza, eske siku ya Sabato mtu kupanda kwa bibi yake, sawa, haiko kazi?
Haiko kazi.
Ile haiko kazi. Si unaona anajicontredire? C'est ça le grand problème. Ndio maana kwa kukupatia parole tena tusome hapa mu verset. Ngoja unatasema. Colossiens chapitre 2 verset 16. Colossiens 2:16, msikie verite. Inasomeka nini? Soma.
Inasema hivi:
Msikie Colossiens 2:16 inasomeka nini?
basi mtu asiwahukumu nyinyi
Biblia na sie msikie ameleta verset ya kusema aseme baheshimie Sabato, mtu asifanye kazi. Lakini sie mtu na Mungu anatuambia kwa siku ya leo. Sie wa Kristo Mungu anatuambia siku ya leo. Anatuambia nini? Oui.
Basi mtu asiwahukumu nyinyi
Mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula, kama ni chibonde ama nini, mtu asikuhukumu.
katika vyakula au vinywaji,
Endelesha usomi.
au kwa sababu ya siku kubwa,
Au kwa sababu ya siku kubwa wewe wala nini?
au kwa sababu ya mwezi wa ndamo, au kwa siku ya Sabato.
Wala nini? Sie Mungu anatuambia kwa siku ya leo mtu asituhukumu kwa nini? Kwa siku kubwa ama kwa siku ya nini? Ya Sabato. Tuchome na Sabato. Tuchome na Sabato. Alafu kesho yenye tunawauliza njoo isikia frère, hatuko nacheza. Tunafanya hivi. Tunakata mo kifupi ba frère. Mtupatie verse, mtupatie verse ya kusema kwamba mtu ataokolewa juu alishika Sabato. Mumesikia hapa kwanza wanasema kwamba sio kwa leo mtu asituhukumu kwa nini? Kwa vyakula, kwa vinyago ama kwa siku ya nini? Ya Sabato.
Tupatie verse sasa kwa leo ya kusema ke mtu mwenyewe hayashike sabato hana uzima wa milele. Alafu bienvenue. Mtupatie verse.
Tukamate kitabu ya Waebrania.
Waebrania.
Waebrania 4.
Atupatie verse, mmesikia kesho? Atupatie verse ya kusema ke mtu atupatie verse ya kusema kwamba kama mtu ashike sabato hana uzima wa milele. Njoo ile kesho yetu. Paske ona anasema aseme kulala na mwanamke yake haiko kazi, donge bibi yake deja anasema ke manake ufake kazi. Unaona deja pale unasema mubaya deja. Unasema mubaya.
Tunasoma hii andiko inasaidiana kwanza na wazo ya huyu.
Wii inasomeka nini? Wii.
Waebrania 4 9.
Iko nasema bongo. Mama njoo wale wanakutoka tai baba uko nasikia kule.
Tunasoma hii kitabu.
Watu kuzala ni kazi.
Inaandikiwa hivi: basi inabaki raha ya sabato kwa wana wa Mungu.
Okay, msikie verse.
Inabaki, wewe uko naeleza, uko naleta andiko una explique.
Ndio uexplique.
Acha nilete andiko.
Ndio ninaitika.
Inabaki raha ya sabato kwa wana wa Mungu. Andiko inasema tunazungumzia hapa juu ya sabato, ndio tunazungumzia. Tunazungumzia sababu ya sabato. Sasa mtumishi anatuambia, anasema tulete andiko yenye nasema sabato ni ya maana, inapaswa sababisha mtu aingie mufalme yenye tuko naandaliwa. Sasa hii kitabu ya Waebrania inatuambia gizi inabaki raha ya sabato kwa wana wa nani? Wa Mungu. Maanake mwenye ni mtoto ya Mungu ndio mwenye raha ya sabato inabakilia kufanya nini? Ni yake.
Merci beaucoup. Okay, selo ngoja kwanza utasema tu. Selo verse yanaleta ndio maana nakwambiaka niseme mie mwaibu tembo usilo ndake ni kwamo. Hizi makanisa za shetani kumbe tunazichoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimemuuliza kesho moya, tuchome wa dive, tuchome wa sabato. Nimemuuliza kesho moya. Kesho moya inasomeka hivi. Biblia inasomeka hivi. Nimemwambia ameleta andiko ya Waebrania. Inasema inabaki raha siku ya sabato kwa wana wa nani?
Ya sabato Wa Mungu.
Selo kesho yangu, eske ulisikia kesho mzuri? Nilikwambia unitupatie verse ya kusema kwamba juu mtu ashike sabato hana uzima wa nini? Wa milele.
Uliuliza na sisi tuseme juu tuelewe jinsi mtu hawezi fanyana na bibi yake siku ya sabato, tupatie andiko ulitupayo. Haukuleta explication.
Pardon, msikie. Écoutez frère.
Ulitupatie andiko.
Ni useme nini? Sema nini?
Mtu juu asifanye tendo ya ngono na bibi yake siku ya sabato. Ulitupatia andiko.
Muliniuliza, okay, pardon. Muliniuliza mseme sabato ni nini? Niseme sabato ni kupumzika. Ndio ile. Ndio tukasema niseme kwa selo verse unaleta ni kupumzika kwa kazi zote. Na kuzala ni kufanya nini? Ni kupumzika. Ndio tunawauliza maana yake kwa bibi yenu mnapumzikaka? Huyu anasema hapana, ipo kuile ya bibi haiko kazi. Tunasema deja inakuwa contradiction.
Nilikuwa nasieleza pale kisi mimi naamini andiko kisi inasema.
Huyu hamuko naye kwe?
Mimi siko naye.
Hauko naye?
Yeye alikuya kwake na mimi nakuya kwake.
Okay, merci. Okay, tunafanya hivi sasa. Juu ulikuya wako na huyu wake, tunarudia sie mwa hii andiko hapa Colossiens 2:16. Ni Colossiens 2:16. Ngoja kwanza utaexplique.
Wewe unapata Wakolosai 2:16
Usiogope. Usiogope, umeleta verse ya Waibrania, mtu analetaka moya moya. Huyu inasomeka nini frère? Msikie verite. Oui.
Wakolosai 2:16.
Wakolosai 2:16 inasomeka nini frère?
Basi mtu asiwahukumu nyinyi
Aseme mtu asiwahukumu ninyi
katika vyakula au vinywaji,
au katika vyakula au vinywaji au kwa nini?
au kwa sababu ya siku kubwa, au kwa mwezi wa mwandamo, au kwa siku ya Sabato.
Wala nini? Sio Biblia inatuambia mtu asituhukumu kwa vyakula au kwa siku ya saa.
Sabato.
Sio Mungu anatuambia vile, iba tutakufuata wewe kwa wala Biblia. Alafu kwa kumaliza kwa pale.
Hii andiko hauielewe.
Okay. Wadi.
Hauelewe hii maana ya hii
Pardon. Msikie. Pardon. Anasema aseme mie ile andiko sifanye nini?
hauelewe maana ya hii andiko.
Tuexplique hiyo basi.
Sawa.
Tuexplique.
Okay. Isome mule. Tusome tu humu. Mupatie isome. Siasome.
Haiko vile tutaenda. Wewe uko na Biblia, wewe usome, wewe wako. Umesema si hatujue, wewe utueleweshe basi.
Mimi napasha kueleza hata mkinywa na tuisome.
Okay, merci.
Mtu asikuhukumu sababu ya vyakula. Ni vyakula gani yenye Mungu anasema asikuhukumu sababu yao? Mungu anasema mtu asikuhukumu sababu ya siku kuu. Ni siku kuu gani zenye basikuhukumu nazo? Mtu asikuhukumu sababu ya vinywaji. Ni vinywaji gani vyenye basikuhukumu navyo?
Na sabato
Mtu asihukumu sababu ya sabato. Ni sabato gani yenye mtu sasa?
Uexplique sasa tupike tujue.
Sikiliza, Muisraeli, munifate mzuri.
Merci. Oneshe watu.
Muisraeli mulikuwa masiku kuu kadhaa, karibu masiku karibu fulani hivi, karibu kama ilikuwa tatu. Muisraeli mulikuwa masabato tatu. Masiku kuu zilikuwa msabato karibu fulani zilikuwa ndani.
Kolosi bakia tu pale tunamnyoroshia pale.
Mimi narudia kwanza kusabato. Kulikuwa sabato ya mashamba. Ukishalima shamba msiku mu miaka 6, mwaka wa 7 hautalimaka tena shamba, inabakia uhuru mu mwaka moya, inakuwa sabato ya mashamba. Ile ilikuwa siku kuu ya sabato, ilikuwa napumzikiwa Muisraeli. Kunakuwa sabato ya jibile ilikuwa nakuwa maanake ya kuachiwa mahuru, maanake siku yenye ulikuwa unatumikia mtu unamtumikia mu miaka 6, mwaka wa 7 unaachiwa huru, unaenda kwenu bure. Ilikuwa sabato, ilikuwa napumzikiwa Muisraeli.
Merci. Asante, merci beaucoup.
Sasa wale Wajuifu, wale Wayahudi, wale Mafarisayo hawakuamini Yesu, ndio maana walikazana, wanasema ile masiku kuu zilikuwa natayarisha kuja kwa Yesu ziendelee, Yesu unashaka kuya. Ndio maana sasa walikuwa wanaendelea kuzipumzika na wamitume wanakatala kuzipumzika. Sasa wanakuwa na shawishi wale wamitume wanasema wakuwa nazipumzika sawa ile siku. Ndio maana Paulo aliandika hii kitabu ya Waefeso, anaandika anasema ya kwamba badi mtu yeyote akikuya hapa asiwahukumu sababu ya siku kuu, ubie vyakula, ubie sabato.
Okay. Merci. Umejibia mtu? Ehe. Umemaliza?
Sababu kulikuwa mavyakula ambavyo vilikuwa na sijamaliza bado.
Umeshamaliza? Eh.
Sababu kulikuwa vyakula ambavyo vilikuwa nakataliwa, vilikuwa nasema mtu akule, vinatayarisha na vinalenga yeye Yesu Kristo.
Bakia tu pale pale.
Lakini sasa vile walikuwa naendelea navyo, ndio kisha wanasema sasa Mungu asiwahukumu sababu ya vile.
Merci.
Kwa mfano, ngoja nieleze mfano.
Merci beaucoup. Merci. Okay.
Matendo ya Mitume 15. Tukamate Matendo ya Mitume 15. Sababu ya mojawapo ya vyenye vilikuwa nasumbua wale Mafarisayo na viko na kazi ya kwa mitume. Matendo ya Mitume 15. Kisha kwa kabambi. Matendo ya Mitume 15, andiko ya kwanza
Ndio.
inasomeka: wakashuka watu waliotoka Yudea wakafundisha wale ndugu ya kwamba ili mutahiriwe kama desturi ya Musa hamuwezi okolewa. Ndio ile wanaambia watu waseme kama hamutahiriwe kama desturi ya Musa hamutaokolewa.
Merci.
Ngoja nishuke na andiko. Andiko ya pili. Basi nyuma ya Paulo na Barnaba kubishana na kushindana na kubishana nao sana, ndugu wakaagiza Paulo na Barnaba na wengine katikati yao wapande kwenda Yerusalemu kwa
Okay. Samani mtumishi. Tunafanya hivi, pardon. Pardon, samani. Ninaona ngoja kwanza.
kunikanusha. Acha kunikanusha. Hakukuwa na kukanusha.
Wewe njoo uko na Biblia.
Sasa ulikuwa unasema hakukuwa na kukanusha.
Ngoja kwanza. Tunafanya hivi.
Unasema kubali wewe uko unasema wewe.
Hatia kunyang'anya kose Biblia. Kwa kimya tuko huko na Biblia.
Hii kitabu ya Wakolosai kuieleza.
Tunafanya hivi. Pardon.
Twende maminite, kila mtu maminite maminite, haiko parole.
No. Tunafanya hivi. Mie siye nyang'anya mtu Biblia.
Kama tunafanya vile tukamate
Ameleta verse moya, sawa? Ameleta verse moya ya Waebrania. Nimeleta andiko ya Wakolosai, mtu asikuhukumu kwa siku ya Sabato, ameexplique. Ni donge tuko naleta verse moya moya. Na kwa kusema sikia mie sikuelewa ile verse ya Wakolosai, ameleta Matendo ya Mitume 15 verse a adegisi iko naendelea vile. Ile usomi pale, ninajua verse yenyewe utasema pale, utaisema bakia na Biblia, mimi si kunyang'anya. Selema mie kesi namuuliza, ava useme. Umesema kuko aina tatu ya nini ya Sabato. Tunasema hivi sasa, Wakolosai, rudilia pale porque tumuulize ile kesho. Wakolosai de 12 de 16 inasomeka nini?
Basi mtu asiwahukumu ninyi.
Sema sana.
Basi mtu asiwahukumu ninyi
Basi mtu asiwahukumu ninyi
katika vyakula au vinywaji.
Sie Paulo anatuambia aseme nyewe Wakristo. Anasema mbo ilikuwa kwa Wayahudi. Hapa wanasema biko naambia Wakristo.
Wakristo anasema basi mtu asiwahukumu ninyi. Endelea. Oui.
Katika vyakula au vinywaji.
Amesema aseme katika vyakula. Msikie. Pardon. Anasema hivyo ni vyakula gani kwe? Kai wanasema vyakula. Vyakula ni nini kwe? Ni vyote vyenye viliumbiwa na nani? Muko frite, muko nyama ya nguruwe, muko nyama ya chibonde, muko nyama ya miza, muko ngugetre, muko sosiso. Ile ndio vyakula vyenye mwanadamu anafaka nini? Njoo sio wanatuambia mtu asifanye nini? Endelesha usomi. Inasomeka nini?
Basi mtu asiwahukumu nyinyi
Mtumishi wa yeye Paulo yeye peke peke anatuambia sie Bakristo leo, mtu asituhukumu sisi ndiyo
katika vyakula au vinywaji,
katika vyakula au vinywaji au siku ya nini?
au kwa sababu ya siku kubwa, au kwa mwezi wa ndamo, au kwa siku ya Sabato.
Au kwa sababu ya siku kubwa, Wanatuambia mtu asituhukumu kwa siku ya nini? Ya Sabato. Vedire kwa leo. Paske frere anasema kwamba ilikuwa aina tatu ya nini ya masabato. Na mie ulize inamuuliza sasa hii. Tuambie basi ile sabato yenye walikuwa wanasema, mbona hapa wanasema mtu asikuhukumu kwa siku ya nini? Hapa batie sorte ya sabato eh. Gisi huko anasema pale kuko aina tatu ya nini? Ya sabato. Hapa ngoja kwanza, c'est ça le problème. Sina unataka sema.
Ulinika
Ngoja kwanza. Si unasema sasa kama uko siri na uko unasema si unangojea. Mtu kama uko siri na uko unasema unakuwa kimya.
naendelea kusema mwingine asiseme.
Oui, na.
Sabato ni
Haleluya, haleluya.
me ya pluriel.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, msikie, mtu asiwahukumu kwa siku za nini? Za Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiwahukumu kwa siku ya nini? Alafu mimi nataka sema kitu hiki. Question iko tu simple. Niliuliza question ya kwanza kumwanzo. Tupatie verse ya kusema ke mtu kama ashike Sabato hana uzima wa milele.
Pale unajikontredire. Sababu gani? Pale unajikontredire sababu hapa hii andiko ya Waefeso hii Wakolosai inazungumzia masabato za pluriel.
Wakolosai.
Soma mu français.
Tusome mu français ni ude saba ya s.
Soma mu français. Haiko
Merci.
Cheke tunaenda msabato ya ile ni
sabato moja.
Tunafanya hivi ni si mnasema nisome mu français.
sabato moya.
Nisome?
Soma mu français sikile sabato kizi kwa masabato za mingi.
Ok, merci.
Masabato za mingi zenye aleta.
Haiko moja.
Merci beaucoup.
Tuko hata sabato moya.
Colossiens chapitre 2 verset 16. Hatuko nasema sie sabato mbili wala tatu.
Sasa hii inazungumzia,
Sie kuwa kimya, ngoja basome sasa.
soma muifa.
Ngoja basome.
Wakolosai ngapi?
Oui, inasomeka nini? Oui, tuendelee, tuchome wa sabato.
Chome.
Merci beaucoup.
Choma dimanche.
Tuchome wa sabato.
Tuko na choma dimanche.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Oui, inasomeka nini frère? Colossiens 2:16, musikie vérité. Allo, tusikie hapa inasomeka nini?
Que personne donc ne vous juge
Que personne donc ne vous juge, oui.
au sujet du manger,
Au sujet de manger, oui.
du boire,
Ou de boire, oui.
ou au sujet d'une fête,
Ou au sujet d'une fête,
d'une nouvelle lune,
ou d'une nouvelle ligne, ou de,
ou des sabbats. Sabbat.
De saba.
kuwa kimya papa. Mkuwe na esprit ya msikie wanasema c'est ça le grand problème. Wanaleta verset baseme mie niisome mu français. Hapa wanasema ou le jour de quoi? De sabbat. Ile sabbat au pluriel. Gisi ulisema useme kuwa kimya. Ile ndio problème tushawaambia yenye mulisha tayarisha juu ya sabato hamuna bahati leo.
Ah, wewe uchunge ya dimanche hapo.
Haleluya, haleluya. Tuchome wa sabato. Tuchome wa sabato. Tuchome wa sabato. Tuchome wa sabato. Hamuna bahati leo. Wameleta verset baseme tusome alileta aseme kuko trois sortes ya saba. Na hapa banaleta que personne ne vous juge au sujet du sabbat. Na ile sabbat ni au pluriel, veut dire zile zote, zote, zote.
Sabato pluriel
Le sabbat, sabbat ndio ile pluriel.
hii ya uimbaji haiko pluriel.
Amesema kama aye.
Soma muombaji.
Que personne ne vous juge au sujet du sabbat. Ile sabbat moja wanaitia, amesema kuko trois sortes ya sabbat. Na ile trois sortes de sabbat wameitia que personne ne vous juge au sujet du sabbat. Ile zile masaba zote ziko pluriel. Ya zote mtu asikuhukumu kwa zile zote. Ikiwa ya siku mtu asifanye nini? Asikuhukumu. Ikiwa siku ya nini ya kulima mtu asifanye nini? Mtu asikuhukumu. Haleluya, haleluya. Ndio maana hata uende mwingine verset tuko naenda pale.
Tuko nenda matendo
Ndio ile. Pardon? Basha ileta. Ipo Mungu anasaidiana kwe.
Kwa ajili ya watu wa Mungu.
Tusome.
Ya kupumzika kwa mateso
Na ile haitamaliza, haitafaa kitu, ishashindwa.
ya Yesu.
Yote ishashindwa.
Soma anja kwa andiko ya kwanza.
Oh, papa fata huku huko mya wapi kwe?
Ya kwanza tunasoma Matendo ya Mitume.
Uko nafuata nani kwe?
Tunasoma Matendo ya Mitume 3.
David, simama hapa uone.
Matendo ya Mitume 3.
Tuchome basabato. Leta verse pale tuko na kusikia bie. Oh, sabato sabato abusia hamulalake na mabibi yenu, ambalalake na mabibi yao ambayo haiko kazi.
Yesu aliponesha siku ya Sabato.
Na Yesu aliponya siku ya Sabato. Okay, merci. Merci.
16:13 tunasoma.
Oui.
16:13, Matendo ya Mitume 16:13. Tunasoma njoo kutakuwa kesio yangu. 16:13
Oui.
Matendo ya Mitume. Hata kwa Sabato, tufatane. Hata kwa Sabato tulitoka nje ya mlango tukakwenda kando ya mto, tukazani ya kuwa kuna pahali pa maombi, tukaketi tukasema na wanawake tuliokuta pale.
Kia tezi mabiblia hapa mbele hivi. Zisumbia hapa.
Hii ni Matendo ya Mitume 16:13. Hii Matendo ya Mitume iliandikiwa Yesu nataka kufanya nini? Nataka enda. Sasa Yesu ndio alikaeleza kisa Sabato inafanya nini? Inaisha. Niko naelezea wale wa mitume. Kwa nini tena waliendelea kupumzika Sabato na wanajua jinsi Sabato sasa isha?
Merci beaucoup. Tunajibia ile ni Acte des Apôtres combien?
16:13.
16:13. Soma kwanza pale. Acte des Apôtres 16:13.
Anza mara moja kwa
Ngoja kwa mimi ndio nimesikia, oh frère. Acte des Apôtres 16 combien? 13. Tunafuata pale tusikie. Ile jina jana nasema mimi napitaka mwaibu tembo kuwaonesha vérité. Acte des Apôtres 16:13. Usikie kama pale inasomeka nini? Tunapita pale pour que tuelewe 16:13, 16:13. Inasomeka nini frère? Vas-y.
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Hata kwa Sabato tulitoka nje ya mlango.
Hata kwa Sabato walitoka wapi?
una nje ya mlango.
Walitoka wapi? Kuwa kimya. Wewe njoo uko nasema kweli. Susha explique wako, ifo uningoje mimi niseme. Paulo alikuwa anazoea kuingia musinagogi ya watu gani? Ya Wayahudi. Na anaendaka mule ndani kwa nenda bishana nabo siku ya nini? Siku ya Sabato. Hatukatale, ile ni kweli. Mnasikia? Sasa Biblia inasema ile siku ya Sabato wakati ilikuwa na iko, alitoka nje ya nini?
Ya mlango.
Haiko hivi.
Eske Biblia haiseme vile? Biblia inasema nje ya nini? Biblia inasema nje ya nini?
Ya mlango.
Biblia inasema nje ya nini?
Ya mlango.
Ilikuwa nje ya nini kweli?
Chunga malize ya nyuma
Oh. Vile njo huko.
Vile ndio haizungumzi kutoka sasa, walikwenda hapo, walikwenda masomo. Ndio hapo ndio walikuwa Roma. Walikuwa na biko Roma na sasa walikimbia baada ya kifo ya Stefano.
Bo. Tunafanya hivi sasa.
Sasa Stefano wakakimbia Roma.
Tunakata ngoja kwanza kwa oh, hautapata wa kupita.
Siku ya Sabato
Ngoja mzee, tuisha choma hapa mzee, tusike tunafanya hivi.
katika nchi ya Roma.
Sie kesi yenye tuliuliza juu huko nasema vile vyote ni kuparapara. Tuisha kuuliza hapa kesi moja. Ngoja umeleta verse niko nasema naipita mwibo unasema ibo uko nasema nini?
Unataka explique sababu baya kulingana wafikiria
Wewe uko explique masabato za mingi na
Sita kuwa kimya.
Sabato moja.
sabato moya ni moya.
Biblia kuwa kimya.
Pale kwa jikontredi za le saba za singulier
Mulinipatia hapa verse. No. Mulisema mtu asiwahukumu kwa siku ya nini? Za Sabato. Hapa wanatia masabato au pluriel zote au pluriel.
mais sabato yenye ya mwaka za
Mtu no. No.
singulier.
Sasa Wakolosai sasa inasema mtu asiwahukumu kwa zile masiku zote za nini? Za Sabato.
Washa tutayomana.
Pluriel zile zingine za mashamba.
Ni selo akili ya ujinga. Ile ni akili ya ujinga wako.
Manje différencier masabato za mingi na moya.
Sasa Biblia inasema hivi, kuwa kimya.
Pale ndio nasema
Hata msikia ile moya iko muzamingi yenye wanasema mtu asituhukumu kwa siku ya nini? Ya ndio hii verse kama msikie, tunaonesha kwa kamera.
Zile za mingi ni za zile sabato za njoma
Kamera muangalie. Wakolosai ndio hii. Wakolosai D16.
ya
Verse ndio hii. Muangalie.
kuna vitunga Mukwamane bolobo.
Wakolosai D16 inasomeka hivi. Abandu wakakwa maana hapa njoo iko nataka leta polémique.
Hapana, tunataka wewe
Mukwamane bolobo.
Oui. Wakolosai 2:16 njo hii. Que personne donc ne vous juge au sujet du manger et du boire, ou des sujets d'une fête, ou d'une nouvelle lune, ou des sabbats. Zile masabato zote wanasema mtu asituhukumu kwazo. Njo hii verse hapa Wakolosai 2:16. Ile moya na zile zote ziko zote pamoja. Alafu ulizo yetu njo kwa kumalizia pale, tulituambia tupatie verse Ya kusema ke mtu mwenye ashike sabato hana uzima wa nini? Wa milele.
Ngoja sasa tusome Matendo ya Mitume 15 imalize.
Alama ya Mungu ni Sabato.
Matendo ya Mitume 15 mumalize.
Oh. Ah. Itamaliza.
Haya, maliza Matendo ya Mitume 15 mumalize.
Tusome ile verse. Wakolose, soma. Tuko na kusikia.
Kamata Matendo ya Mitume 15.
Soma ile haina wakati hapa. Tunataka kuonesha na kama siku za sabato haiko bandri.
Mungu tunasoma Matendo ya Mitume 15. Hii Matendo ya Mitume 15.
Ndinye mko nasemea mubyangu.
Hii Matendo ya Mitume 15 yenye tunasoma, hayo ndio inaeleza sasa mataifa mwenye alikubali ujumbe maneno yenye aliambiliwa.
Soma verse, soma basi tusikie.
Matendo ya Mitume 15 tunaanza ku 19 mpaka 21.
Soma tusikie.
Tunasoma 19 21, tunasoma.
Ulie. Hapa kwenye Jacob hapana, hamna bahati.
Kwa hivi mimi ninakata neno, tusichokoze wale waliogeuka kwa Mungu toka mataifa.
Tunarudia tena kule. Wakolosai 2:16.
Tusiwachokoze wale waliogeuka kwa Mungu kutoka mataifa. 20. Lakini tuwaandikie ya kwamba wajitenge na maneno yaliyochafushwa na sanamu na uzini na nyama zilizosongwa na damu.
Ile ni amina. Ndiyo. Aha.
21. Kwa maana tangu zamani za kale Musa ana watu wanaohubiri maneno mambo yake katika kila miji, yakisomwa katika masinagogi kila Sabato.
Merci.
Wataendelea kujua mengi.
Merci. Sasa si ameleta verse, acha niseme.
Sasa kwa nini walitangaza watu watakuwa naenda soma kila siku ya Sabato?
Si ameleta verse.
Sabato ni shaka.
Okay, merci. Umeleta verse. Ngoja sasa tunafanya hivi. Umeleta verse gisi Yakobo alisema gisi inavyosema inayosoma kama vile watu wa zamani katika kila siku ya nini ya Sabato. Hakuna shida. Tunarudia mu verse Wakolosai 2:16.
Ile ni
Utakatala verse
Wewe
tuitoshe mu Biblia, maana ile tuitoshe mu Biblia.
Nishakwambia mzee, sikiliza, acha,
Tuitoshe mu Biblia. Alo, tuitoshe mu Biblia. Mnaona badive, mnaona badive. Maana Mungu we, angalia.
ile ni pluriel, sabato ya pluriel na sabato ya singulier.
Sabato uko naona, uko naona, uko naona. Tuchome badive. Tuchome badive. Tuchome badive. Tuchome badive. Tuchome badive.
Mzee, acha nikupatie bahati, unawaoa, acha nikupatie bahati
Ninataka ona. Tuchome badive. Tuchome badive. Waoneshe bien, waoneshe bien. Tuchome badive.
mzee.
Haleluya, haleluya. Wakolosai 2:16.
Acha, hapana, ile ni sabato za Musa,
Wakolosai, papa, acha mimi sina probleme na wewe. Biblia ndio iko nasema vyote. Biblia ndio iko nasema vyote.
sabato za Musa.
Biblia ndio iko nasema vyote, mtu asituhukumu kwa Sabato.
No.
Biblia ndio iko nasema vyote.
Tuseme, wanasema mosio papa,
Biblia ndio iko nasema vyote. Biblia ndio inasema vyote. Kama unaomba mosio, mtu anasema kwa upole.
mosio, mosio, acha nipa mosio, acha nipa mosio, mumzungu, acha nipa mosio mzee,
Tusome verse. Mulete na ule mshakuru, mumlete huku. Mumlete huku. Mumlete huku. Tuchome badive. Tuchome badive. Tuchome badive.
acha nipa mosio, acha nipa mosio.
Tuchome badive. Okay, merci.
Sitakuwa nasoma Biblia, sikiliza mzee, sitakuwa nasoma Biblia.
Kuwa kimya, tunasoma vya humu. Acha kunipiga papa. Tunasoma mtu asituhukumu kwa siku ya nini? Ya Sabato.
Ndio,
Anapura na Biblia. Unaona anapura na Biblia. Unaona? Unaona?
ndio mzee, Sabato sitakuwa nasoma Biblia, kamata mabiblia mbili.
Unaona? Anataka pura na hii. Biblia inasema mtu asihukumu kwa nini? Mtu asituhukumu kwa nini?
Era tunakuacha hapa wewe.
Biblia inasema mtu asituhukumu kwa nini? Kwa Sabato. Mzungu wewe kuya huku unakimbia wapi? Unakimbia wapi?
Sikiliza mzee, sikiliza, nipe mosio. Mosio papa.
David.
Nipe mosio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tuchome badive.
Nipe mosio, nipe mosio.
Tuchome badive. Tuchome badive.
Nipe mosio papa.
Haleluya, haleluya.
Nipe neno.
Wakolosai 2:16.
Acha nipa neno, acha nipa neno.
Ngoja tuende soma verse basi. Wakolosai 2:16.
Acha nipa neno papa.
Wakolosai 2:16.
Acha nipa neno.
Badive mnakufa nini leo?
Acha nipa neno.
Badi.
Acha nipa neno mzee. Ngoja nije sema.
Bon, okay, tunafanya hivi.
Ngoja niseme. Ngoja niseme.
Okay.
Nipe niseme.
Ngoja kwanza utasema kama unapenda useme sikuwe kimya kwanza.
Nipe niseme.
Unakufa nini badi?
Nipe niseme. Mimi nasema hivi.
Msikie hivi
Sasa utakuwa nasoma Biblia, nakamata mabible mbili.
Okay.
Sikia, sikia baba akitowetawo iwamubeka
Tutakuwa nasoma Biblia, sikiliza papa. Tutakuwa soma Biblia.
Sasa mtu anasemaka na mtu abamgusake kwa hivi.
nasikia
Nakamata mabible mbili.
Waende kufundisha pia adabu.
akileta muhanga
Unakamata ya Swahili
Onesha na hii.
dunia haiko wa mbinguni.
na ya Francais. Umesikia? Ya Swahili na ya Francais. Sasa unakuwa unaona kama wanasema Sabato ya pluriel njo zile za Musa zilishaka kumsalaba.
Okay.
Sasa sababu imekwisha mti na sabato ilisha. Sabato haikuisha.
Vile ni selo kichwa yako, ne Biblia hapa iseme ya msalaba pale.
Kweli hatutayoka.
Ile ni selo kichwa yako.
Pluriel ya sabato na singulier ya sabato.
Wakolosai de, sikia hapa. Wakolosai de sasa soma papa.
Hii ni pluriel papa, hii ni pluriel.
Soma zote, zote mtu asituhukumu kwazo. Anakimbia. Tuchome, tuchome. Tuchome badive.
Tuchome.
Tuchome badive. Tuchome badive. Tuchome badive. Tuchome badive. Tuchome badive. Momo ya kumoya anakimbia. Nikamate Mezali chapitre 28 verset 1. Kuwa mpole.
Nasikia njoo.
Mtu asituhukumu kwa sabato generale zote, zote, zote. Angalia huyu. Wanasema
Ana kikuko sabato kunakuwa na masabato.
c'est ça le grand problème. Ndio pale kwenye wanapotezea. C'est un grand problème wanazania kuko sabato hivyo na masabato. C'est un grand problème.
Vigezo hamupendi
Doctrine yenu utaexplique nani na ushashinda kudefendre kwa hapa? Utaexplique nani?
Mchome wa sabato basi.
Tuchome wa sabato.
Chome.
Tuchome wa sabato. Tuchome wa sabato. Hauna bahati, kimbia. Hey! Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hakuna mwenye atatuwezea kwa hivi. Tusorudilia mwele verse ya Kolosai 2:16 inasomeka nini?
Basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji, au vinywaji,
Mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula wala nini? Biblia inasema nini? Mtu asituhukumu sie au siku ya nini?
au kwa sababu ya siku kubwa, au kwa mwezi wa ndamo, au kwa siku ya Sabato.
Au kwa sababu ya siku kubwa, ndio. Aseme mtu asituhukumu kwa siku ya nini?
Sabato
Sie Biblia inatuambia vile mtu akuja tuhukumu juu ya sabato ni chombo cha nani?
cha shetani.
Kanisa yote ya kuhukumu watu juu ya sabato ni ya nani?
Cha shetani.
Mtu asikudanganye ba frere. Kuko sabato moya, kunakuwa na masabato za mingi. Eske ile ni kusema kitu ile? Ndio maana Biblia inasema, tunawasomea hapa verse ya mwisho. Mezali chapitre 28. Tunawaonesha verite. Msikuwe na badanganya. Mezali chapitre 28. Mezali chapitre 28. Oh, sabato sabato. Wote wameenda wapi? Si wamepotea? Kama viko na kweli sikumbe wamenikimbiza hapa. Ha. Mezali chapitre 28 verset 1 inasomeka nini? 28 verset 1. Njoo pale kwenye tunamalizia wa frere, msikie verite hapa. Kama mtu iko na kweli anaonesha kweli yake. Mimi anakuta ke argument ya Yesu inakuwa yulu mpaka wote wanakuwa wana disparate. Inasomeka nini?
Waovu wanakimbia wakati hakuna mtu ambaye anawafuata.
Waovu wanakimbiaka, waovu wanakimbiaka na hakuna mwenye anafanya nini? Anawakimbia yako. Eske tumewakimbiako si?
Hapana.
Eske tumewakimbiako si?
Hapana. Hapana.
Waovu wanakimbia na hakuna mtu amefanya nini?
Anawafuata.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Vive Jésus Christ.
Vive Jésus Christ.
Vive Jésus Christ.
Vive Jésus Christ.
Vive la vérité.
Vive la vérité.
Vive la Vocheli.
Vive la vérité.
Vive la Vocheli.
Vive la vérité.
Vive Jésus Christ.
Vive Jésus.
Tuchome badive.
Chome.
Tuchome badive.
Chome.
Tuchome wa sabato.
Chome.
Tuchome badive.
Chome.
Hamuna bahati leo tunawachoma kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunamalizia pale, mmejua verite, mtu asiwahukumu kwa nini?
Kwa chakula.
Kwa chakula au kwa siku ya nini?
Sabato.
Mtu asifanye nini?
Asiwahukumu.
Mtu asiwahukumu.
Amen.
Muende kula vyote. Ako mtu asikwambia sema utendaka mmoto juri katala heshimia sabato. Bongo. Mutafika mbinguni mkiamini Yesu mna uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Tuliwauliza kesho mtupatie verse ya kusema ke mtu kama ashike sabato hana uzima. Wamekosa. Musa kumsalaba. Nini nani? Eske Musa alifika kumsalaba hata? Mubarikiwe nyewe wote, ni Evangeliste Makasani Jacob wa Vocheli. Tutafika hapa na Estrima tena tutakuya hapa. Aveni hiyo mpaka inakuwa kimya, inakuwa mafujo. Aveni iko watu wenye biko na akili. Ndio maana tutakiaka tena hapa na vyombo, tunakia onesha verite ya Yesu. Mubarikiwe na Yesu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.